Come on, somebody make some noise for Jesus.
Natarajia tukija mwaka mwingine, kama ikimpendeza Bwana, tutakuta maisha yenu yamebadilika.
Wamekataa kuhubiri kweli, wanahubiri habari ya matumbo yao. Tunaamini ya kwamba neema ingalipo na nguvu ya Yesu bado ipo. Maadamu tukiangalia msalabani, hatuoni kwamba Yesu yuko msalabani. Tukichungulia kaburini, hatuoni kwamba amelala kaburini, lakini maandiko yanatuambia yuko hai. Tangu ile siku jiwe liliviringishwa na malaika wakatoa tangazo ya kwamba hayupo kaburini, yuko mbinguni mkono wa kuume wa Baba. Hatutanyamaza kimya, hata kama tungepewa leo nafasi ya kwenda kuzimu, kwenda kuhubiri Injili, wako watu tungejitokeza Bwana, tungeshuka kule kuzimu twende tukahubiri Injili, kwa sababu tunajua Injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu. Injili inaokoa watu kutoka gizani na mashimoni kuwapeleka mahali pema peponi wanapopalilia wengi. Inawezekana kweli una dini yako nzuri, inawezekana wazazi wamekujengea misingi, wamekuaminisha kwenye dini yako ya kwamba hiyo ndiyo dini ya kwanza ama ni ya tatu ama ndiyo sahihi, lakini kwambie kama Yesu hahubiriwi huko ndani ama ni jina la Yesu linatajwa, lakini maisha ya watu hawa yako kinyume kabisa na huyo Yesu. Nataka nikwambie jioni ya leo, ni heri ukafanya maamuzi peke yako, ukachagua jina jema la Yesu Kristo aliye hai, maana ndiyo njia ya kweli, ndiyo njia ya uzima, na unapompata huyo, kama pepo wanatetemeka. Mahali ambapo kupata heshima utapata heshima, mahali walipokutisha hautatishiwa nyau tena, maana unalo jina lipitalo majina yote, jina lenye
Hatuoneani aibu. Unajua kuna wakati ukikwama unaweza kumwambia ndugu jamaa akusaidie, hawezi kukusaidia. Kuna mambo yanayomhitaji Mungu. Kwa mbele unaweza kuinua mikono yako juu. Mkono wa kushoto weka puani, alafu wa kuume inua juu. Haleluya.